Mbali na kuifunga ofisi hiyo ya serikali ya kijiji chao, wananchi hao pia walimkaba huku wakitaka kumpiga kiongozi huyo wa serikali ya kijiji hicho Bwana Celestine Maiti kufuatia kauli yake ya kutishia kuorodhesha majina ya wanakijiji wanaopinga uongozi wake na kuchukua hatua ya kutia makufuli milango ya ofisi ya serikali ya kijiji. Awali wananchi hao ambao walikusanyika katika viwanja vya kijiji hicho kwa lengo la kukutana na ujumbe wa dawati la kero kutoka halmashauri ya wilaya ya Serengeti ili waweze kutoa tuhuma dhidi ya mwenyekiti huyo, lakini ujio wa wajumbe hao hukuweza kufika kijijini hapo. Ndipo walipoamua kuchukua hatua za kufunga ofisi ya serikali ya kijiji, huku wakisema wako tayari kuongozwa na kiongozi huyo.
Kwa jinsi tunavyoona mwenendo wake, huyu kijana si mwaminifu kwa kweli, mkuu wetu. Hasa kwenye ugawaji wa viwanja, utashtukia amemgawia mtu kiwanja na amekigawaje, huwezi kujua amekigawa kwa namna gani. Kama ikiwezekana, huyo mwenyekiti kama amekuwa kero, si akae pembeni, kwani utawala ni wa urithi huu?
Mwezi Mei mwaka huu, wananchi 75 wa kijiji hicho waliwasilisha malalamiko zaidi ya 7 kwenye dawati la kero la halmashauri ya wilaya ya Serengeti dhidi ya mwenyekiti wa serikali ya kijiji hicho, lakini hadi sasa hakuna hatua zilizochukuliwa, hivyo kuwalazimu wananchi hao kufunga ofisi za serikali ya kijiji. Mimi ni George Marato, ITV, Serengeti.